Wafanyabiashara,
Tusikilizane basi, tunataka aje mkuu wa wilaya, si ndio?
Omba mtulie basi.
Hamna kiongozi aliyotusaidia malipo hospitali, hamna serikali iliyotusaidia wala chochote. Tunataka kituo.
Na jana
Sio jana tu.
tulieni basi.
Wakwangu ana mwezi.
Na jana tulikuwa na kikao na viongozi wenu pale ofisini, wakaleta haya malalamiko yenu. Meneja wa TARURA wa TANROADS alituma watu hapa, walikuja wakaangalia, lakini jana baada ya hili tukio nimewasiliana na meneja wa TANROADS, na meneja wa TANROADS aliniahidi kwamba asubuhi anakuja. Hiki mnachokifanya ni haki yenu ya msingi, kwa sababu mnapoteza wakati, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Kwa kuwa mpo hapa na meneja wa TANROADS alisema anakuja hapa, ninaamini na nyinyi hamtaondoka mpaka meneja wa TANROADS. Lakini tunapoendelea kumsubiria, tusiache shughuli za serikali zikasimama. Sasa hebu sikilizeni basi.
Wafanyabiashara oye! Sasa naomba tusikilizane jamani, naomba mnisikilize wote, tunaelewana na mheshimiwa diwani kabisa. Nina imani na serikali.
Anakuja
Yakina mama, pishani kwanza, magari yapite. Nataka tutumie.
Wanapewa taarifa.
Sogeni basi kidogo.
Sio haki, tunasema serikali haitendi haki. Watoto hao wanaokufa hapa ndio maana wanatufanyia hicho kitendo, lakini hiyo sio haki, sio haki kabisa. Tutakufa, tumechoka kuona damu, tumechoka.
Kwani sisi ndo tunaandamana?
Mimi ni soko linafungwa. Mimi nasema soko linafungwa, hakuna atakayesema. Na nampigia waziri mwenye zamana. Tumeenda Dodoma, mama alisema kwamba iwe na miundombinu. Sasa pana miundombinu ambayo barabara watu wanakufa kila siku, watu wanakufa. Mnafanya kazi gani? Hatuwezi kwenda.
Wengine sema mwenye
Awali ya yote tupende kushukuru kwa kuwepo katika viwanja hivi, katika soko hili. Katika soko hili tunashukuru kilichopelekea leo watu wapatwe na hasira. Na sisi majira ya asubuhi tulikuwa tunafika hapa tukakuta watu wameshaandamana tayari. Ni kwamba ni ajali zinazotokea mara kwa mara. Mara nyingi katika wiki unaweza ukashangaa hata watu 7 wamepata ajali. Na pia jana kuna matukio mawili ambayo yamepata, kuna matukio mawili ambayo yametokea. Kuna mwenzetu alikuwa anakuja hapa kununua mboga na mwingine ni mfanyabiashara wa hapa. Wakati anavuka saelekeo kwa alipata ajali moja mbaya sana, ambapo mpaka tunaposema hivi wako pale kituo cha hospitalini. Kwa sasa mambo yes, kituo cha
kituo cha afya, hawa watoto wako hapa, sio
huyo ametoka, ni mwingine
ambaye amebaki?
Ni wajana.
ni wajana.
Nikitoka ninaenda.
Ndio. Sawa. Na pia TANROADS walikuja siku fulani hapa, alikuja na mwenyekiti wa halmashauri Mlimba, lakini katika maoni yake ambayo aliyatoa alisema kwamba wana plani kuweka vivuko vya ile plani ya muda mrefu, mkakati wa muda mrefu, kwamba wanataka watafute aina ya vivuko vile vya andaki chini, kwamba wananchi tuwe tunavuka nini kupitia andaki chini. Kosa katika haya, mimi wananchi kila siku wakiniuliza kwamba vipi kwa habari za vivuko, nilikuwa nashindwa kuja kuwaelezea. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu tuwe na imani, TANROADS wanakuja. Kiukweli na sisi viongozi wako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulinusurika na wananchi wenye hasira kali jana wakataka kutubonda na mawe. Ndio hilo tu mkuu. Baada ya tukio
Mlinusurika na wananchi wenye hasira kali wakataka kukubonda na mawe, kwamba hapa Tunduma kuna wananchi wanaweza tu kuamka kwa sababu jambo haliendi vizuri, anachukua mawe anambonda mtu yoyote, na sisi tukanyamaza kimya.
ndio kwamba wewe unakuwa ni mwongo.
Uliripoti popote mwenyekiti?
Hapana, kwa kweli kwa
Basi jambo ambalo nikuhakikishie mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, hatuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kuchukua silaha akanyanyua kwa mkono akambonda mwenzake eti kwa sababu ameudhiwa na akabaki salama. Hayupo. Tunaishi kwa kufuata sheria na hatuwezi kuruhusu Tunduma irudi kwenye enzi za zamani za kutotulia. Na kwenye hilo nataka niwaambieni, kabla sijajibu ulichokisema, nakielewa sana. Kwenye hilo hatutaangalia chama cha mtu, hatutaangalia dini ya mtu wala kabila lake, ili mradi anachokifanya anaelekea kuhatarisha usalama wetu. Hapana, tutamhoji, tutazungumza naye na sheria itafuata mkondo. Hakuna mtu mwenye mamlaka hiyo. Tuheshimiane, Tuheshimu sheria ili tuishi. Sasa wananchi, nataka niwaulize, hii wilaya ya Momba ina uongozi toka chini, ina mwenyekiti wa mtaa, ina diwani. Namwona diwani wangu hapa, madiwani wangu nawaona hapa, ina watendaji wako chini yao, ni walinzi wa amani wa kata. Juu hapa nipo mimi mkuu wa wilaya. Haya mnayoyasema, aliyenipigia simu nikapokea, au aliyeniandikia message nikaisoma nikaipuuza, au aliyenifuata. Jana mimi niko Tunduma siku nzima, nilikuwa napita kwenye shule za sekondari mmoja, nimeanza saa 1:30 niko Tunduma mpaka saa 1:30 usiku nimemalizia shule ya sekondari Mpande. Ninaongea na walimu juu ya kuwataka wafundishe watoto wetu wafaulu. Sema haya halafu DC akadharau mpaka leo watu wakusanyike hapo waseme eti tumeshika mawe tunataka kumbonda mtu. Au mwanze kuimba hizi nyimbo ambazo mabinti zangu hapa wote nyie ni wadogo sana mliokuwa mnaimba. Watu wazima kina mama wenye hekima zao sijaona wakiimba nyimbo ambazo mnaimba nyie. Ni nani amefika kabla hamjafanya hayo? Aliyekuja kwangu anyoshe mkono. Madiwani, kuna mtu tumeonana? Wenye viti, kuna mtu tumeonana? Wewe mwenyekiti wa majengo umeongea na mimi? Namba yangu huna? Hivi mnanielewa ninachoongea? Saa hizi mngekuwa sokoni mnazalisha, jambo la hapa lingekuwa linashughulikiwa kwa utaratibu wa kawaida, ila mtu mmoja kwa sababu anataka aonekane amefanya siasa, watu wamshangilie, ninyi mnakuja mnashangilia hapa. Na ninasema hilo sitajali, hata kama ni mtu wa chama changu, atawajibika mbele ya mkono wa sheria. Hatuwezi kuruhusu mambo ya namna hii, hatuwezi. Sasa nataka nizungumzie swala la zebra, swala la hawa watoto wangu waliogongwa, na mimi ni mzazi mwenye watoto, nasema pole sana, nasikitika, na serikali tutafika, lazima tuwaone hawa watoto wote, ni wajibu wetu, na jambo hili halivumiliki. Hatutaliacha watu waendelee kuwa na uhuru wa kuendesha magari kama wanavyotaka hapa Tunduma bila kujali kwamba tuna watoto. Na niwaambieni, la kuzuia hizi ajali wala sio kuweka tuta hapa, kwa sababu unaweka tuta hapa, kwa hiyo tumeruhusu kwingine ambako hakuna tuta mtu agonge watoto. Kwa sababu unaweka tuta hapa, tumeruhusu watoto ambao wakati mwingine hawajui wanavuka popote, mtu hawagonge. Tunachokisema, mji wa Tunduma ni mji wa kibiashara, ni mji uliosongamana. OCD, kwenye mji kama huu spidi mwisho ngapi?
Spidi ni mwisho 30.
Mwisho 30. Hilo jambo mnazingatia maelekezo, wala sitaki ujibu. Sitaki kusikia mtu yoyote mwenye gari, mwenye pikipiki, mwenye bajaji katika mji wa Tunduma anakwenda zaidi ya spidi 30. Akifanya hivyo kamata, hata kama mtarundika magari pale, na ni lazima alipe faini, kwa sababu nyie msichokijua, ninyi mnazungumzia kuweka tuta hapa kwa sababu wewe umekuja sokoni. Usalama mtoto wako anaenda shule eneo ambalo halina tuta ukoje? Mimi ni mkuu wa wilaya, nina taarifa zote. Hata wewe taarifa ya kusema kuna ajali 7 kwa wiki ni uongo. Sijawahi kuwa na ajali 7 kwa wiki eneo hili, kwa sababu taarifa zote lazima nipewe. Lakini ninazo taarifa kwamba tumekuwa tunapata ajali, wakati mwingine ikasababisha hata vifo. Mtoto mmoja aligongwa, OCD unajua, pamoja na nilienda mimi mwenyewe kwa mzazi wa mtoto aliyegongwa kusema samahani. Hata nadhani kuna mahali hatuheshimiani. Naelekeza tena OCD kwenye swala la hapa barabarani, DTO yuko wapi? Kama malalamiko atasema faini zimekuwa nyingi kwa sababu ya speed, mimi niko tayari, sina mjadala na hiyo. Haijalishi bodaboda, naomba unielewe hilo, haijalishi bodaboda, haijalishi bajaji. Na kama hata kama atapigwa faini mara 5 kwa siku, wewe kama ni kuhusu speed piga, lakini ukimkamata dereva yule yule ukampiga faini ya kwanza, siku hiyo hiyo akarudia ya pili kwa kosa la spidi, kinachofuata ni masaa 48 ya kwangu. Achana na faini kwanza.
Siku mbili ndani anahatarisha usalama wa watu wa Tunduma. Hapa nikienda kumwona mtoto, nikitoka hapa na kwenda kwanza kituo cha afya, baada ya kuona hawa watoto, baada ya hapo ninakwenda mkoani, nakwenda kukaa pamoja na meneja wa TANROADS na mkuu wa mkoa anaenda kumpa taarifa. Halafu juu ya nini kitaendelea mtapewa taarifa, lakini siwezi kuahidi hapa kwa sababu moja. Hivi ninapoongea na ninyi, TANROADS Songwe na TANROADS Rukwa wana barua mkononi inayowataka waweke alama barabarani ambazo sisi wenyewe madereva watumia barabara tunaziheshimu, lakini waondoe matuta. Kwa hiyo uweze hapo ukaamka ukasema kesho unaweka tuta hapa, wakati kuna barua inayotaka yaondoke matuta. Kuna watu hapa nimewasikia wanasema tunamkumbuka, tunamkumbuka. Hao wawili watatu ambao ni wanafiki tu wa kawaida. Huyo mliyesema mnamkumbuka ndiye aliyeagiza kwamba matuta yaondolewe barabara ya nini? Ndio nawaambia ukweli. Kuleni na pilipili, si mnataka? Mnayesema mnamkumbuka ndiye aliyeagiza matuta yaondolewe, au nadanganya? Kwani hamkusikia nyie? Wakati amekuja kuzindua hii barabara ya Tunduma wapi? Matuta yafanye nini? Sasa tuna barua ya kutekeleza hilo agizo, maana agizo halifi ya kuondoa nini? Alafu nyie mnataka tuweke nini? Alafu mnasema acheni unafiki. Mwenyekiti wangu wa chama nisamee, DC wako siwezaji. Mimi nanyoka hivi kwa gharama yoyote. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo leo kuna barua inayotekeleza agizo kwamba toa matuta. Nyie leo hapa mko kuimba tunataka matuta, mnayemkumbuka ndio hiyo, tunatekeleza agizo lake kwamba matuta yale yaliyopo yanaondolewa. Hapa kitawekwa nini? Hapa kitawekwa nini? Hapa kitawekwa kivuko, sio tuta. Na jambo lingine tunazungumzia taa. Sasa kivuko, taa, ajali imetokea jana. Hivi hata nyumbani kwako kuna tatizo limetokea, kitasa cha mlango kimevunjika, watoto wasema kitasa kimevunjika, tunakitaka. Ukikiona kimevunjika unasema sawa, naweka komeo kwa muda, kitasa ni bajeti. Baada ya wiki moja baba yenu nitahangaika, nitakuja nitaweka kitasa. Sasa hivi tunaweka komeo ya msumari. Nani asiyeishi hivyo kwenye maisha yake? Hata serikali ndivyo ilivyo. Jambo limetokea. Agizo langu hapa ni kwamba OCD, hapa nataka wawepo askari muda wote mpaka tutakapotekeleza hili. Askari ambaye pande zote mbili kazi yake kubwa, kuna kivuko kile kule, kuna zebra nimeona pengine pale mbele, ahakikishe mwendo wa hapa ni mdogo kiasi kwamba hata mtu akikatisha kwa bahati mbaya anaweza kusimama. Mwendo kama huu unaouona ndio mwendo unaopaswa kuwepo hapa. Sasa mengine ya kivuko sio kuweka tuta, hiyo nisiwadanganye. Mengine ya kivuko na taa, hayo tunayasimamia TANROADS, bajeti yao ikikaa sawa, na tutataka waharakishe, watakuja wataweka, na nakwenda kuongea nao sasa. Tumeelewana? Sasa natumia hadhara hii nilionana na nyie kwa wakati huu eneo la biashara kwa wamachinga, narudia tena, wote hata waliokuwa pembeni mwa barabara, ni eneo hili hapa, sio eneo lingine. Na kama kuna mtu ameanza kujirudisha mahali alikoombwa aondoke, tutamuondoa. Nafahamu. Na hapa niseme kwenye hili chama changu cha Mapinduzi hakiniungi mkono, lakini sheria zilizopo zinaniunga mkono na mimi nasimamia. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi amenuna, sina mashaka. Madiwani wamenuna, sina mashaka. Lakini mimi nasimamia sheria hizo hizo za barabara. Sasa kwa ili tutekeleze wote, Tumesema tuje wapi? Kwa hiyo huko kwingine kama ulirudi na kushauri rudi hapa haraka. Mwisho sio kwa umuhimu, naomba mnipe nafasi nikaone hawa watoto. Mwenyekiti, wewe una namba yangu huwa na ninapokea. Of course niliona miss call usiku sana, lakini ana nidhamu, na ndio maana mambo yake ya wamachinga huwa tunamsikiliza. Sasa pamoja na hayo, nikitoka hapo nitaelekea polisi. Mwenyekiti wa mtaa wa Majengo, panda gari, nataka tukazungumze polisi pale, nielewe mambo kadhaa nilionayo. Naomba pande gari. Hiyo ni haraka. Huyu ni mwenyekiti wa Majengo, ni mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi, alinipigia kura ninapogombea ujumbe wa mkutano mkuu, lakini kwenye hili la kutofuata utaratibu, DC Lulandala huwa haangalii sura. Hiyo niwaambieni ukweli. Na ninaomba kila mmoja arejee kwenye sehemu yake ya kazi. Serikali hii iko pamoja na ninyi, inawaheshimu. Mkiniita dakika mbili niko hapa, na hili niloahidi nitakuja. Asanteni sana. Viongozi wenzangu, mwenyekiti wa chama yuko wapi?
Nenda naye sasa. Nenda sasa. Nenda kwa mkuu wa wilaya tukamsikilize.
Kuna watu. Nilikuwa nimuulize tu. Wewe ni binadamu.